RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma. Mbele tuna mengi mazuri kwa ajili ya kwako na tunakusisitiza ubaki hapo ili tuendelee kufahamishana, kujuzana.
Eh.
Tumezungumza uhuru wa habari, lakini hapa sasa nataka turudi kwenye sheria mpya ya huduma za vyombo vya habari ambayo ukitazama imekuwa na muda mrefu kidogo, na tangu mwaka 1993 ndio mchakato ulipoanza kwa mara ya kwanza kabisa sheria hii, tuseme mpango wa kuundwa kwa sheria hii sasa huduma mpya kwa vyombo vya habari ulipoanza.
Eh.
Lakini tumeshuhudia mwaka huu imefika pale bungeni na kujadiliwa na hatimaye kusainiwa na Mheshimiwa Rais siku za hivi karibuni. Unatazamaje sheria hii ya huduma za vyombo vya habari kwa pande zote, kwa maana kwa wanahabari na jamii kwa ujumla?
Lakini sheria hii ilivyopita, nasema ni hatua kubwa, kwa sababu ukiwa nacho unaweza ukazungumza. Wakati ule tulikuwa hatuna hata hiyo sheria. Sasa sheria hii imepitishwa, ina mazuri yake na ina mapungufu yake. Lakini mapungufu makubwa ambayo wanahabari wengi nikizungumza nao kwenye press clubs nyingi hapa nchini, kwa mfano wenzetu wa Mwanza, jana tu nilikuwa nazungumza na waandishi wa press club ya Tanga na maeneo mengine, ni ile hali ya kwenda kumbana mwandishi binafsi badala ya kubana taasisi anayofanyia kazi.
Sawa sawa.
Okay.
Na ikizingatiwa kwamba waandishi wengi katika nchi yetu au hawana ajira ya kudumu, hawana mikataba ya kudumu, na wengi wao wanafanya kazi kwenye vyombo ambavyo bado havijaimarika kiuchumi.
Mm. Ndio.
Sawa sawa.
Na kwa maana hiyo wao pato lao vile vile ni dogo. Sasa ukimbana huyu, ina maana kwamba unatengeneza miwani ya mbao makusudi ili habari za kitafiti zisifanywe, kwa sababu mwandishi ataingia woga. Na ukimfanya mwandishi anapata woga, matokeo yake unampofoa macho, unafanya pua yake sinuse vizuri, unafanya mdomo wake usiulize maswali mazuri, unafanya masikio yake yawe na nta, ili kuweza kuleta habari ikaandaliwa vizuri kwa manufaa ya maendeleo ya nchi kwa ujumla wake.
Eh.
Wasomi wadau wa habari, wasiosoma wadau wa habari. Kwa nini tutenganishe? Lakini tunaamini kwamba sasa hivi nchi inaendelea kuanzia na first degree ili mtu awe mwandishi wa habari.
Eh.
Haikuwa na ubaya, lakini tungekwenda kwa awamu.
Sawa sawa.
Okay.
Ila maamuzi yamepita.
Kipindi hiki cha miaka 5 ambacho sasa wanahabari nchini kote wamepewa, sawa sawa, unakitazamaje?
Grace period inaitwa hiyo.
Na ukitazama waandishi wengi kama ulivyosema pale mwanzo, kama si hawana mkataba wa kudumu basi wanafanya kazi kwa kujitolea. Unafikiri kinatosha kwa wanahabari kupata mafunzo na wakapata first degree ambayo itakuwa ni kigezo chao cha kwanza kufanya kazi?
Nilikuwa nazungumza na mjumbe wa board ya vyama vya waandishi wa habari Tanzania, Tanzania Press Clubs UTPC, anayetoka Tanga, yeye ni msichana anaitwa Anna Makange wa Tanga.
Eh. Eh.
Nilikuwa najadiliana nalo hili. Yeye kule kuna waandishi wengi wamekata tamaa, lakini sisi kama wataalamu wa elimu, pia mimi ni mtaalamu wa elimu, tunasema hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Hii isipokuwa lazima kiratibiwe vizuri na kipate mazingira mazuri. Kwa hiyo miaka 5 inatakiwa iratibiwe vizuri, yapatikane mazingira mazuri, watu wanaweza wakapata degree zao. Kwa mfano kuna vyuo, kwa mfano hapa mkoani Ruvuma tuna vyuo, tuna AJUCO pale, tuna Open University. Kwa hiyo tuone, je, sisi tunaweza tukapata haya mazingira? Kwa sababu mimi nimeshuhudia waandishi wa habari wazuri si wenye degree.
Sawa sawa.
Nimekaa mkoa wa Ruvuma sasa hizi mwaka sijui wa 10 na toka nitoke kusoma sijawaona waandishi wa degree wanakuja.
Lakini bado watu hawa wamekuwa wakifanya kazi nzuri.
Nzuri. Kwa mfano huyo unayemsikia Kubenea hajawahi kusoma chuo chochote, na naweza kusema nilikuwa namfundisha hata namna ya kuandika ABC.
Eh.
Sawa sawa.
Huyo Kubenea, lakini sasa hivi mbunge wetu huko. Mimi nashukuru sijawahi kuona amesoma chuo gani, na yeye anaweza kuja hapa akawa shahidi. Na kwa kuwa wale wapo kule tutaona wanateteaje. Lakini jambo la msingi naloweza kulisema hapa, mtu tangu anavyozaliwa ataendelea kujifunza mpaka siku anakufa. Hata kifo chake atajifunza kinauma namna gani.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.